Na bana, bado tupo katika Longa na Shabiki, tunapata maoni ya mashabiki mbalimbali, na hapa bwana niko na mama yangu. Mama, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shani Amis Choka aka Mama Mwarabu.
Aka Mama Mwarabu. Bwana mama ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga. Na leo bwana, Dar es Salaam Young Africans wana mchezo wa hatua ya makundi ambao unafanyika kule Rabat kule nchini Morocco. Una neno gani kuelekea mchezo huu kwa timu yako ya Young Africans?
Naam, hapo ndipo napataka. Kwanza cha kwanza. Cha kwanza kwanza. Sisi timu yetu iko vizuri.
Ndio.
Iko vizuri. Yaani tunapambana, tunaweza na tunashinda mechi ya leo.
Mechi ya leo mnashinda.
Tunashinda.
Mnashinda kwa magoli mangapi?
Tunachoomba Mwenyezi Mungu tushinde hata moja bila tu.
Hata moja bila. Huyo ni mama bwana akisema anachoomba washinde kwa bao moja hata bila. Wewe kwa timu yako ya Dar es Salaam Young Africans unavyoiona, nani ambaye leo anaweza akasaidia Yanga kupata bao? Goli linaweza likafungwa na nani?
Mimi yani nachoona leo anaweza kusaidia kupata na Yanga kushinda kupata bao. Kwanza kabisa. Yani naomba Mungu atusaidie. Apange Dube na mwenzie Pacome. Yani pale goli inapatikana bila shida.
Lakini pia mama, una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga nchi nzima kuelekea mchezo huu? Una neno gani la kuwaambia mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans wanaokutazama?
Yani mimi mashabiki zangu nawaomba yani wakae kwa kutulia, yani raha ipo na raha zidi kuendelea na tunashinda na tunapambana.
Asante sana bana. Huyu ni mama alikuwa akimaliza hivyo, anawasisitiza mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kukusanyika kwa pamoja kwenda kuishabikia timu yao na kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo. Ulikuwa nami official Zazul, hii ni Longa na Shabiki bwana, tulikuwa mitaa ya Bima. Asante sana mpaka muda mwingine tena.